Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa namna ambavyo wataalamu wa mambo wanaona, unaambiwa ya kwamba Ebitoke hana ujauzito. Imefikia hatua mpaka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, kwenye posti ambazo amekuwa akiziposti, watu wengi sana wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na swala la ujauzito, lakini Ebitoke hajatoa majibu ambayo ni majibu kamili kwa watu ambao walikuwa wanatamani kufahamu. Vipi Ebitoke, ujauzito umeupeleka wapi? Watu hawataki kuelewa, watu wanatamani kufahamu uhalisia, wapi mimba ya Ebitoke imepotelea, wapi ujauzito wa Ebitoke aliokuwa anauongelea umeelekea. Of course kuna moja kati ya picha ambazo ameziposti, picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapa ndani ya HBTV. Hii ni picha ambayo watu wamejaribu kumuuliza sana kuhusiana na swala la ujauzito. Miongoni mwa caption ambazo Ebitoke alikuwa ameziweka yeye kwenye mtandao wake huu wa Instagram, alikuwa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hivi nyie mnaoniulizia mimba yangu iko wapi? Kwani nyie ndo baba mtoto wa mimba yangu? Hivi nyie mnaoulizia mimba yangu iko wapi? Kwani nyie ndo baba mtoto wa mimba yangu? Of course, mara baada ya Ebitoke kuweza kuuliza hivyo, watu wameweza kuja hapa na kumuuliza mambo mengi sana, lakini kuna ambao wamecheka, kuna ambao wamemtukana, kuna ambao wamesema kwamba Ebitoke achaga kiki. Na mtu ambaye hapa mimi inabidi nimsogeze anafahamika kwa jina la John Charles, ambaye anasema kwamba kwani ni nani aliyetangaza kama sio wewe, au ulikuwa una akili za usiku? Kwani nani katangaza kama sio wewe? Kwani ulikuwa na akili za usiku? Ilikuwa ni swali ambalo Ebitoke ameulizwa mara baada ya kusema kwamba hivi nyie mnaoniulizia mimba yangu iko wapi, kwani nyie ndio baba wa mtoto wa mimba yangu? Yani nyie ndo baba mtoto wa mimba yangu. Of course watu wamekuwa na doubt sana juu ya hili. HAS BILLION nimekusogezea kila ambacho watu wanakizungumza, lakini pia Ebitoke inasemekana kwamba hana ujauzito bali ilikuwa ni kiki. Hebu sema nami kwa njia ya comment, uniambie kwa upande wako, unahisi Ebitoke hana kweli ujauzito, ilikuwa ni kiki, ama watu wameamua kumwandama tu na ujauzito nao? Mimi naitwa HAS BILLION, I mean H A S then B I L L I O N, HAS BILLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.